Jambo sana mwandishi.
Labda unaweza ukajitambulisha mbele ya vyombo vya habari.
Mimi naitwa kwa jina la William Amuri Yakutumba. Mimi njo kiongozi mkuu wa muungano wa vyama vya wazalendo ambao unaitwa CNPSC, yani Coalition Nationale du Peuple pour la Souveraineté du Congo.
Asante sana mzee, uonekano wako hapa makao makuu ya tarafa la Fizi, katika Kibembe wanaita Mchwe wa Bobembe. Hivyo uliingia na kikosi kizima cha wanajeshi na hivyo watu kujaa na wasiwasi, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Ni nini ambacho unaweza ukaambia raia wa Fizi?
Nadhani mimi niko siku nyingi tu sifike hapa katika makao makuu ya tarafa la Fizi. Niko huko katika kazi ya operation ya kushambulia wavamizi, na wakati niko huko nilipokea mwaliko wa administrateur du territoire ya kwamba kuna kikao ambacho kinaalika watu wote hapa Fizi, na mimi napashwa kuwa hapa katika kikao hicho. Njo ujio wangu hapa, na ikiwa nileta kikosi ni kwa ajili ya usalama na kikosi cha ulinzi kikukuja hapa juu ya kitu kingine, na hakuna kikosi ambacho nikuja nacho kinaweza kutia watu wasiwasi. Hakuna vita, hakuna kitu kingine, ni kwa ajili ya ulinzi tu basi.
Mzee, ikisemekana kwamba kuna yasiyokwenda sawa kati ya Wabembe na Wafuleru, na hivyo hiyo mizozo imetokana ni huko juu hadi imefikia katika kunakokuwa wa raia. Sasa ni nini ambacho kinaendelea, wewe kama vile mkuu wa Wabembe sasa hivi ambao unabeba kikosi cha CNPSC pamoja na wewe mwingine ndugu yetu Mfuliru? Je, ni huko juu ambapo kunapatikana vita ndio inashuka zaidi sana huku na nini katika raia?
Mwandishi, mimi nitakukorije kidogo kusema kwamba wewe kama kiongozi wa kikosi cha Wabembe, mimi kama niko na kikosi sio kikosi cha Wabembe hapana, na siko kiongozi wa jeshi la Wabembe hapana. Niko kiongozi wa jeshi ambalo linapinga uvamizi, na jeshi hilo ni la Kongo. Tukisema wazalendo ni sisi ambao tunaongoza wazalendo nchi, na vijana wote akuwe wa kabila gani wa kabila gani ni iko ndani ya kikosi cha kwetu cha wazalendo, na njo wale sisi tunaongoza. Yaani mimi siko mbembe wa kusema wewe uko kiongozi wa Babembe, hapana. Niko kiongozi wa watu wote, na hata katika jeshi ninalo utakuta mko kabila mbalimbali, sio Wabembe tu. Hata Wafulero wenyewe wako ndani, Wenyindu wako ndani, Wavira, watu wa Equateur, watu wa Kasai tuko na wao hapa. Yaani ni kikosi cha mchanganyiko cha Wakongomani wote, cha wazalendo wote Wakongomani. Habari ambayo unasema kuhusu vita ya Wafulero Wabembe, kama ni chanzo yake ni huko milimani ambako sisi tunapatikana, hiyo ni habari ya uongo sana. Hakuna vita vya kikabila. Sisi tuliendelea kukataa hiyo, sababu tunajua vita tunavyopambana sisi ni vita ya kupiganisha mvamizi. Vita ya kikabila haiko. Ila kitu ambacho ndawaambia ni kwamba kuna watu ambao wanajichanga na wavamizi. Kama mtu anajichanga na mvamizi, ule ni adui wa Kongo, ni adui wa rais wa nchi na ni adui wa wazalendo. Ni lazima tunaposhughulikia huyo adui mvamizi, na yeye pia mwenye kujichanga na huyo adui mvamizi, tutamshughulikia pia na kumshambulia vikali sana. Hapo ndio kitu hiko. Wengi wanajichanga na adui, tunawashambulia. Isilishi ni kabila gani, akuwe kabila gani, akuwe kabila gani, sisi tutashambulia ule mtu pamoja na yule adui pamoja. Hiyo ndio vile. Hakuna vita ya Babembe na Bafulero, haiko.
Labda kwa kumalizia, ni neno gani ambao unaweza ukaitoa kwa raia wa Fizi ambao sasa hivi hiyo ni vita imeshakuwa katika nani raia, hata Bombani wanapigana Wabembe na Wafuleru, wakikutanana hata milimani kwenye mashamba wanapigana Wabembe na Wafuleru. Ni kitu gani kama vile ujumbe ambao unaweza ukapashia raia?
Sisi kama vile viongozi wanaoongoza gundi hili la wazalendo, tunasema kwamba raia ikuwe na utaratibu. Kwanza raia ya kabila zote, ikuwe raia wa Babembe, raia ya Wafuliro na makabila mengine yote. La Fizi, nadhani mko kabila karibuni za mingi tu za kutoka huko na huko. Kwa hiyo watu wote wakuwe kimoja, sababu vita tunavyo si vya kabila moja. Hii vita inakuja havifuate tu Mubembe, havifuate Mfulero, vinafuata sisi sote. Na ikiwa sisi sote hatuko pamoja, ule adui hatutamshinda. Adui hatutamshinda ikiwa hatuko pamoja. Ni lazima tukue pamoja. Tunapojenga umoja, basi na tutajua namna gani ya kushambulia hiyo adui. Nguvu ya mtu mmoja haiwezi kufanya chochote, hapana. Na ile vita ya kusema Babembe na Wafulero, sisi ambao tuko katika shamba la vita kule kwenye tuko, hakuna vita vya Wabembe na Wafulero kule. Tuko na shambulia ni yule adui, adui tu peke yake, na ule ambao tuko nafuatilia kusema kwamba labda alijiunga na adui na alijiunga na adui, sio vya kushakia, hapana. Sababu Ngoma Nzito alisema kwamba yeye ndio Red Tabara na Red Tabara ndio yeye. Alijitapa ile katika kikao cha Monda pale, kulikuwa kikao ambacho chef de groupement Kitongo aliitisha na akajitapa kusema yeye ndio Red Tabara. Tusitafutie Red Tabara fasi nyingine, tutafutie Red Tabara kwenye yeye iko. Sababu yeye ndio Red Tabara na Red Tabara ndio yeye. Alafu na wakati walienda kunishambulia pale ku kempi yangu, Red Tabara ndio nishambulia. Alafu alikuwa pia na watu, alisindikizwa na watu. Ngoma Nzito aliwapa watu wa kuwaongoza mpaka kufika kwenye kempi, sababu Red Tabara hajui ku kempi yangu, lakini alipenyeza position zote na akakwenda kuingia kwenye kempi na akashambulia, lakini ubovu wake wa bahati, nadhani adui alishambuliwa vikali na mpaka leo adui alifuatiliwa na tukamfurusha kabisa hata kwenye kempi yake na kumpeleka kabisa huko ngambo za Mwenga huko. Ile njoo habari tunasema kwamba hakuna vita vya makabila. Tunafuatilia mtu ambaye anajiunga na Red Tabara, tutafuatilia mtu ambaye anajiunga na Makanika. Donc unajiunga na Twirwaneho ya Makanika, unajiunga na Red Tabara. Sisi tutafuatilia Makanika, tutafuatilia Red Tabara na yule yote ambaye anajiunga na wale watu, sisi tutafuatilia kabisa ile, sababu ni maadui wa nchi yetu. Baache kabisa conflict za Babembe na banani na Bafulero, ile baache kabisa.
Na labda cha kumalizia, mzee, mlikuwepo Kinshasa, tulisikia mlikuwepo Kinshasa na mlifanya kikao kikubwa sana na vikundi vizima vya ushikiliaji wa silaha. Ni nani ambaye amepewa wadhifa wa kuongoza nani vikosi vingine?
Habari iliyopo ni kusema kwamba rais alitualika sisi pale Kinshasa. Nadhani mimi nilituma mwakilishi wangu porte parole tena ndio secrétaire général bwana wa Ubwela Mwila Dalton, nilimtuma pale Kinshasa. Na wakati alifika Kinshasa, wengine magundi walituma watu. Nadhani rais alikuwa wazi. Rais alikuwa wazi, alituita sababu tufanye kazi pamoja na serikali. Sisi wazalendo tufanye kazi pamoja na FARDC, jeshi la serikali. Na hiyo tunaifuatilia vizuri, na kwa ajili ya hiyo ambayo rais alisema, tunajua kwamba ni lazima tufanye kazi pamoja sisi sote. Tukisema kwamba kuteuliwa rais pale penye watu walikutana akuteua kwamba wewe ndio utasimamia huyu, inakuja badala. Mipango inakuja badala. Nadhani tuko na kiongozi wetu mkuu ambaye anaongoza RAD, mnamfahamu General Lieutenant General Padiri, ni yule anaongoza RAD, na mambo mengi tunazungumza RAD kama vile hierarchia kwangu mimi. Niko na instructions ya General Padiri kusema kwamba ni lazima nikusanye magundi yote ya Sud Kivu, nikusanye yote. Alors tuangalie namna gani tutafanya kazi ya kutetea nchi. Mimi ndio nilipewa ile wajibu na uongozi wetu wa juu, yani Lieutenant General, na mwa hii mission yenye mimi nashuka nakuja hapa hivi namaliza kikao, Nadhani mwa hizi siku mbili tatu tutalancer ma invitation sur ordre ya General Padiri kuita wale wakubwa wa magundi yote, alors tuangalie kitu gani tutapanga. Tungana tafuta fasi ambayo tutawakutanisha wote, tupange mipango, sababu adui iko mbioni sana kutafuta kuangamiza nchi yetu. Ni lazima tuangalie namna gani tunaweza kukabiliana na adui. Ile nilipewa uwezo mimi wa kukusanya watu wote.
Asante mzee, tunakushukuru.
Asante, na mimi njoo washukuru zaidi waandishi.
Asante.
Asante.